Na bila shaka mtazamaji, basi tunazidi kufuatilia taarifa hiyo tujue hali ya jamaa huyo alipigwa risasi na maafisa wa polisi, maanake alikuwa akipokea matibabu kama alivyotaja Rose katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Mitaa ya Nairobi iligeuzwa uwanja wa patashika na uharibifu, sehemu ya waandamanaji wakikabiliana na vijana wanaodaiwa kuwa wahuni kwa pikipiki wakijihami kwa marungu na mijeledi. Pikipiki kadhaa ziliteketezwa huku waandamanaji wakilaumu serikali wakidai imekodi wahuni kuwatawanya waandamanaji. Laban Shaban alikuwa katikati mwa jiji la Nairobi na wakati ambapo rabsha hizo zilikuwa zikiendelea na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Jumanne asubuhi wanaume hawa walimiminika jijini Nairobi kwa silaha mbalimbali wakiwa na nia ya kutawanya maandamano dhidi ya serikali ama pengine, kama tunavyoarifiwa, kulinda biashara dhidi ya wezi. Mbiu yao ya kulaumu upinzani kwa kupanga fujo inaashiria pengine nao pia wamefadhiliwa. Taharuki ilikithiri katika barabara ya Koinange, pikipiki zao mbili zilipoteketezwa na baadhi ya waandamanaji na wahudumu wa bodaboda. Ni mbaya kuwa maneno maandamano, vurugu na amani hayawezi kukaa katika sentensi moja, katika muktadha ambao unaweza kufurahisha ukizingatia kiwango cha uharibifu. Lakini polisi hawakuwa eneo hili la uharibifu, na walipojitokeza waliandamana na watu hawa wenye rungu na mijeledi, kinaya kikubwa. Maandamano yalipozidi, polisi walilipua vitoza machozi, waandamanaji wakijasiria kucheza nazo, huku pia wakirusha mawe.
Polisi wanatembea sako kwa bako na wahalifu. Koinange ni barabara ambayo maandamano yamefanywa kwa amani mpaka wakati hao wahalifu walikuja na polisi wakaondokea hiyo shughuli.
Do we really have a government? It is very shameful of the government. Shame on you, the police. Shame on you, the government. You cannot side with the goons to kill innocent Kenyans.
Jamaa huyu wa rungu alitawanya waandamanaji na kugeuza hasira kwetu. Akamvamia mpiga picha wetu Kristo Mulando akilenga kuvunja kamera yetu, lakini tuliponea ili tusimulie taarifa hii.
Ona, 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 ona.
Amerudishana, angalia.
Haya, amerudishana.
Wamerudishana mawe.
Mshukiwa huyu wa uhuni alikabwa na kupigwa vibaya kabla ya baadhi ya wananchi na polisi kumsaidia baadaye. Kisha alikimbizwa hospitalini akiwa katika hali mbaya. Msururu mwingine wa machafuko ulishuhudiwa mtaa wa Moi Avenue. Wezi hawa walijaribu kupora duka hili. Askari Gongo alishtuka na kujipa ujasiri akiwa anatetemeka akiomba usaidizi. Sauti yake iliokoa duka angalau kwa leo tu. Biashara nyingi zilifungwa, wajasiriamali wakipata hasara. Wahudumu wa bodaboda walijikaza kutafuta shilingi baina ya hofu. Maduka machache tu yalifunguliwa, ikiwemo hoteli hii iliyofungwa na kufunguliwa kwa mikupuo. Laban Shaban, NTV.